Moja kati ya habari ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana na vilabu vya Simba na Yanga ni kuona vilabu vyao vitamaliza usajili wao, kutangaza usajili wao wakiwa wamesajili nyota wapi wapya. Kila mmoja anatamani kujua wachezaji ambao wamesainiwa na katika vikosi vyao. Na Yanga Sports Club wenyewe wamekuwa wakitangaza majina ambayo wamewasajili. Leo wametangaza wamemsajili Abdulrahman Nasir Mohamed, lakini pia walimtangaza jana wamemsajili Offen Chikola kutokea Tabora. Lakini kama hiyo haitoshi, pia walitangaza kukamilisha usajili wa Balla Conte kutoka Sfaxien ya Tunisia. Lakini kama hiyo haitoshi, Yanga pia wamemtambulisha kocha wao leo Romain Folz, raia wa Ufaransa aliyezaliwa Bordeaux. Lakini taarifa mpya ambayo ni kubwa ambayo imetoka jioni hii ni kwamba Yanga Sports Club umetangaza rasmi kuachana na nyota wao wakubwa watano wa kimataifa. Wachezaji wakubwa wa kimataifa walioachana Yanga ni pamoja na Kennedy Musonda ambaye ameenda kucheza soka nchini Israeli, Jonas Mkude yeye ameondoka rasmi Yanga, lakini pia Khalid Aucho raia wa Uganda ameondoka rasmi Yanga. Stephane Aziz Ki aliuzwa kwenda Wydad Casablanca Morocco. Clatous Chota Chama mara baada ya kuitumikia Yanga kwa msimu mmoja wameonyesha kutohitaji huduma yake na wameachana naye rasmi. Kwa lugha rahisi unaweza kusema hawa ni wachezaji ambao wamepishana na kocha Romain Folz, ambaye Romain Folz anaingia wenyewe wanaachwa. Nini mtazamo wako mara baada ya Yanga kufanya maamuzi haya? Kuna mchezaji ambaye ulitamani kuona akiongezewa mkataba? Kwa sababu habari za chini ya kapeti zinadai kwamba Yanga walikuwa wako radhi kuendelea na Khalid Aucho, lakini walitaka hapunguze mshahara kwa sababu hana thamani hiyo. Unadhani nani alistahili kubaki katika nyota hawa walioachwa? Hii hapa ni TV Sports Update. Mimi Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.